Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Mtazamaji wa MCL Digital, leo tuko mtaani na mtaani kwetu leo safari yetu ni kwenda kumtafuta golikipa namba 1 wa Yanga, Beno Kakolanya. Itakumbuka jana kulikuwa kuna mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja ya mchezaji aliyeng'aa katika mchezo ni jina la Beno Kakolanya, ambaye alionekana kuwa na wakati mzuri katika kuisaidia klabu yake isiambatane na kipigo. Tuseme aliifanya kazi yake kwa mikono yake na miguu yake. Lakini hem, tujue mambo mengi juu ya Beno Kakolanya na uwezo ambao ameonyesha kwenye mechi ya jana. Hayo yote hatutakuletea peke yetu, tutakwenda moja kwa moja mpaka kwa Beno Kakolanya. Twende tukamsikie Beno Kakolanya. Mtazamaji wa MCL Digital, kama tulivyokuambia leo tutakuwa na goalkeeper namba 1 wa Yanga, Beno Kakolanya. Nafikiri wapenzi wa soka wote wanafahamu kitu ambacho tukitamka maneno Beno Kakolanya anamaanisha nini, na hasa kwa siku ya jana. Huyu ndo alikuwa goalkeeper namba 1 katika mchezo wa Yanga jana. Wengine wengi wanasema kwamba pasipo mikono yake au miguu yake matokeo yangekuwa ni kitu kingine kwenye mchezo wa jana. Tunaye Beno Kakolanya mwenyewe, nafikiri tutaweza kukata kiu ya kipi kilichokuwa kimetokea jana. Beno, habari ya mchana.
Salama kabisa.
Kwanza mtueleze, jana mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri na ngumu. Bahati nzuri Mungu alijalia alipata matokeo ya sare, sio mbaya.
Matokeo sawa, lakini watu wengi wakidhani kwamba Yanga ilipaswa kupoteza kulingana na mchezo ulivyokuwa. Wewe unakubaliana na hili?
Wako sahihi, nisiseme uongo, kwa sababu kuna wakati tulielemewa, unaona kabisa wapinzani walikuwa na nafasi ya kupata goli, na tusingekuwa makini tulikuwa tunapoteza mchezo.
Kipi kilitokea kwenye mchezo? Mlikuwa mmejiandaa, mwalimu anasema mlikuwa mmejiandaa kushambuliwa na Simba. Nyinyi wachezaji mlikuwa tayari kwa kitu cha namna hiyo?
Hapana, mwalimu anasema tulikuwa tumejiandaa, lakini hatukuwa hivyo. Ndio maana unaona kuna wakati tulipata nafasi tukaenda mbele, lakini nikiangalia haikuwa nani sana kwetu, niseme haikuwa bahati sana kwetu. Wenzetu walituzidi, kuna vitu walituzidi kidogo, ndio maana mara nyingi walikuwa wanakuja sana kwetu.
Nafasi zisizopungua si chini ya 7 mpaka 8 zilitosha kuweza kuhakikisha mpira hauvuki kwenye goli la Yanga. Uwezo huu ulikuwaje na nini kilitokea Beno mpaka ukaweza kufanya save za namna hii kwenye mechi ya jana?
Kikubwa tulicheza pamoja na mabeki wangu, tulishirikiana, lakini baadaye niliona mabeki wangu nao walichoka. Lakini pia mwenyewe nitumia akili yangu ya ziada. Mabeki wangu wamechoka, kuna kitu kinakuja na mimi inabidi niwasaidie. Kwa hiyo nitumia akili yangu ya ziada, ndio maana naona matokeo mpaka yakawa vile.
Kama hufahamu, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hii ni mechi ya kwanza kwa Beno Kakolanya kucheza katika mechi ya Simba na Yanga, Dar es Salaam Derby. Beno, mechi ya Simba na Yanga ya kwanza kwako inamaanisha nini?
Kwanza na furaha kwa sababu toka naambiwa utacheza wewe, nipo kambini sikuwa na ile kusema nianze kuogopa, hii timu kubwa sijacheza nao. Nilikuwa kawaida kama mechi ya kawaida. Mpaka nafika kwenye game naona kawaida. Ndio unakuta hata wakati nacheza sina hofu, ila ningekuwa na hofu ningetetereka na ningefungwa.
Kipi ambacho ulikisoma kwa washambuliaji wa Simba na ukakifanyia kazi kwenye mchezo wa jana?
Kwanza ni wajanja, wako faster kwenye movement. Kuna wakati nilikuwa nawaambia mabeki anakwenda mtu sehemu fulani, kweli wanaenda, lakini kuna wakati walikuwa wamechoka. Kwa nakuta sana mimi kabisa ndo nitumie nguvu ya ziada kwangu mimi. Wale wanafanya hivi inabidi nifanye hivi.
Kwa mechi ya jana, baada ya mechi kuisha, kawaida waga unakutana na wachezaji wenzako, walikuwa wanakuambia nini au makocha walikuambia nini?
Wachezaji wenzangu walinipa pongezi kwa sababu wao kama wao walifanya kazi yao na mimi pia nikafanya kazi yangu. Nadhani wenyewe waliona walizidiwa kidogo na mimi nikafanya kazi yangu kuwaokoa, kwa sababu tunakuwa pamoja, sio mtu mmoja kucheza mpira. Pia nimeingia ndani, viongozi, makocha nao wamenipongeza kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Ni kwa umoja tunacheza, japokuwa itaonekana mimi ndio nimefanya kazi kidogo sana, lakini kwenye mpira kuna wakati timu ikitetereka kuna mtu anaonekana awe msaada. Kwa hiyo itokea kwangu jana, Ndio maana ikawa hivyo.
Tunaweza tukasema hii ni mechi moja tu umeikoa Yanga au ni performance ambayo itakuwa inaendelea kutoka sasa?
Performance itaendelea. Ukiangalia toka nimeanza kucheza mechi sijacheza vibaya. Hata kama nimecheza mechi 4, 2 za kimataifa, hii ya tatu juzi ya ligi. Tuseme 5, nimefungwa moja ya kimataifa nje. Na penyewe nimecheza vizuri, lakini inatokea, lakini mwendelezo wa performance itakuwa vile vile.
Mechi za Simba na Yanga, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, huwezi kama umefanya vizuri ukatoka usipate zawadi yoyote, na hii iko sehemu yoyote katika mechi ngumu, lakini kwa mechi za Simba na Yanga inakuwa ni zaidi. Beno, kipi umevuna jana? Nipasulie, kipi umevuna jana kwenye mechi ya jana?
Mimi siseme uongo, wakati natoka nilipewa kidogo na mashabiki, lakini sikuhesabu, nilipewa tu nikaondoka.
Uweze hata kukadiria Beno, ushindwe kuhesabu hela Beno?
Sikuhesabu, maana nilikuwa nakunja tu naweka naondoka. Yeah.
Au ulikuja ukakunja ukamkabidhi mama?
Aliona mmoja nilikuja nazo hapa nyumbani. Yeah.
Kwa msimu huu wewe ndio unaonekana bado uko golini. Kuna wakati mwingine mwalimu anafanya mabadiliko. Nafikiri timu yenu ina performance gani na performance ya timu unaionaje na mmepanga kufanya nini kwa msimu huu cha tofauti?
Yeah, performance itakuwa nzuri. Toka tumeanza hatujapoteza mchezo, tunamshukuru Mungu, na bado tunakuwa tuna wachezaji wote tunakuwa na hali mpaka mwalimu. Na matumaini yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Hatutaki kwanza kupoteza mechi hata moja. Na tutaperform mpaka mwisho na Mungu atajalia tutachukua ubingwa.
Ushindani wa namba katika timu yenu Yanga, kuna Klaus Kindoki kipa Mkongomani, lakini pia kuna Ramadhani Kabwili. Nini uko vipi ushindani wa namba kwenye kikosi?
Ushindani ni mzuri, sio mbaya. Na ndio maana utakuta leo kacheza kipa huyu, japokuwa kuna watu wanataka tunamtaka huyu, lakini mwalimu ndo anaamua, huwezi kumpangia yeye. Kwa anapopewa mwenzio nafasi, muombe acheze aperform vizuri. Utakapopewa naye nafasi, onyesha, mwalimu naye ataona.
Bado tupo na Beno Kakolanya, golikipa namba 1 ambaye jana alikuwa na wakati mzuri katika kuisaidia timu yake kupata matokeo ya suluhu. Lakini kwa wasiofahamu, Beno ni mmoja kati ya wachezaji waliokaribia kuachana na Yanga msimu huu kabla ya kusaini mkataba mpya. Beno, ilikuwaje mpaka umekubali kuongeza mkataba na Yanga?
Swala la kuondoka nilikuwa bado na hati hati, na ndio maana utakuta mpaka kuja kusaini hatua ya mwisho. Ni kweli timu nyingi zilinihitaji na wao walifika mpaka dau, lakini sikutaka kwa sababu timu uliopo naipa kipaumbele kwanza. Na ndio maana mwisho wa siku akaniita tena, tukaongea nao, tukakubaliana, nikasaini upya. Nadhani na wenyewe pia waliona kuna kitu kingine kiko mbele. Na ndio maana tukakaa chini tukaelewana.
Kwenye mpira wa Tanzania kuna kuaga na maneno mengi sana. Mara kuna wakati golikipa unaweza ukapewa, huyu alipewa hela. Haijawahi kutokea kitu cha namna hii kwamba mtu wala ukapewa kashfa ya kupewa hela au ikatokea mtu alitaka kukupa hela ukakataa?
Hapana, sijawahi. Ila nakumbuka tu ishawahi kunitokea wakati niko prison. Niseme mwalimu aliweka nani tu ya kwamba wewe mtu wako ni mtu fulani, afu ule mtu umeongea naye kabla ya mechi fulani. Kile kitu kiliniumiza, sio mimi, mpaka wachezaji wote waliumia kwa sababu kitu kile sio cha kweli. Mwisho wa siku nyingine mechi kubwa nilipewa, afu nikaperform mwenyewe akanifuata. Hongera sana. Sababu sikufanya, ningekuwa na kitu cha kufanya hicho ningekuwa nishafanya.
Wakati huo Prison anajiandaa kucheza mechi dhidi ya nani?
Tulikuwa na mechi na Simba na matokeo yaliisha bila bila.
Wewe ndio ulikuwa golini.
Yeah, nilikuwa mwenye goli.
Vitu vya namna hivi vinakupa taswira gani? Kweli kuna rushwa kwenye mpira?
Kwa imani yangu mimi na imani vipo, lakini ukiangalia vinakuharibia mwenyewe kwa sababu unakuwa ujengi. Unabomoa, unafikiri mtu anayekupa hela mwisho wa siku atakuchukua tena ukiperform. Si atajua ukienda kwake utaharibu vile vile. Kwa nadhani kila mtu na akili yake, achukue au asichukue, lakini mimi kwa akili yangu mimi naona siwezi kufanya kitu kama hicho.
Unagombea namba kwenye timu ya taifa na goalkeeper Aishi Manula, goalkeeper namba 1 wa Simba Sports Club. Na sasa unaenda kujoin kwenye national team. Beno, umejiandaje kwa challenge ya Aishi? Unafikiri unaweza kumchallenge ukaja ukamtoa wewe ukawa namba 1 goalkeeper?
Mimi muda wote niko vizuri.
Na muda wote naotokea nafanya kazi. Hata kama mtu ni mzuri, sikatai Aishi ni mzuri na kacheza muda mrefu. Kwa hiyo nadhani mwalimu mwenyewe ndo anajua performance ya huyu ikoje, ya huyu ikoje, nani acheze, nani asicheze. Kwa hiyo mimi niko vizuri muda wote.